Mtoto wangu anaitwa Catherine Wawira Nyaga, aliishi huko Saudi Arabia akakufia huko.
We, aki guys, mmesikia vile mama ya Catherine Nyaga Wawira amelia akisema watu wamsaidie kurepatriate mwili kutoka Saudi Arabia to Kenya. And again guys, Catherine Nyaga Wawira inasemekana amekaa huko Saudi Arabia 17 years. Sasa
Sijui mimi sasa nitaanzia wapi.
watu wao wanasema serikali ya huko imepeana 25 days for the body to be repatriated from Kenya, from Saudi Arabia to Kenya. Failure to that, mwili utazikwa Saudi Arabia.
Kutoka tarehe 1 hiyo mwezi wa 8 wakati aliaga dunia, basi tukapewa siku 25, na kama siku hizi ile imefika sasa, imeenda ikirudi sini, kwa sababu tunajua sasa ni wakati kama siku 16 ile imebaki ndio mwili basi, kama ikiwa hatutakuwa tu mwili irejeshe katika Kenya, lazima kuwafanya majishi huko basi na tuna.
So mumeona vile baba yake, mama yake na sistake wanalia wakisema, wakiambia haki president awasaidie tu kurepatriate mwili ifike Kenya. Eh? Kiongozi uko wapi? Na kuuliza, si mnakuanga na Riyadh Welfare ya Makemboi? And I'm very sure kwa sababu Catherine Nyaga Waweru alikuwa dalala mkubwa na alikuwa mgonjwa. In fact guys, ameuliwa na breast cancer na ni dalala ambaye alikuwa very dangerous ukipatana na yeye. Ukienda pale kwa Facebook utafute jina yake ama TikTok utaona vile watu wamemtusi kwa sababu alikuwa anatesa watu vibaya. Yaani kama wewe ni Kemboi ukipatana na huyo dalala Catherine Nyaga alikuwa anakutesa sana. Okay, hayo hayatuhusu. Yenye inatuhusu ni mwili wake utafika Kenya aje? We? Because manzi inasemekana ile sheria mpya imekuja ya Saudi Arabia, mwili ukikaa more than 25 days ati utakuwa unazikwa. Sahii utakuwa unazikwa huko Saudi Arabia. Sahii wanasema imebakia only 16 days. Kiongozi, naomba ufanye wepesi. By the way guys, tumepoteza makemboi wengi sana. Tumepoteza ule Lorna Chebet, kuna mwingine anaitwa Joy Levis, Wakenya watatu na wote ni makemboi. Na kila Mkenya anahitajika 6 ni 6 10, yeah, 6 10,000 riyals. That is equivalent to tuseme ni 6 to 7,000 700,000 Kenyan shillings. Ama tu tuiweke per person tuweke tu half a million for the body to be repatriated from Saudi Arabia to Kenya. Mtu mmoja anahitajika half a million. Nao mnaona ni makemboi watatu wamekufa same time, kumaanisha ile welfare ya huko ya Riyadh inakuanga tu ya Wakenya, inafaa waingie kwa mfuko waone vile hizo mili zitafika before 25 days ziishe. Juu 25 days zikiisha watazikwa huko Saudi Arabia according to the new law.
Catherine Wawira Nyaga ako na miaka 45, ameishi huko Saudi Arabia miaka 15 kuanzia 2011.
Lakini makemboi, madalala, mtanionyesha mambo. Mtu amekaa 17 years Saudi Arabia hajawahi enda kwao, kwani aliacha kama ameua watu wao? Ai, hapana. Si hata umalize tu 5 years alafu uende Kenya alafu urudi tena. Hai. 17 years hata packaging hakuwa hey, 17 years ni mingi bana. 17 years is a lot of nini miaka guys. We? Si hata huyo mtu anarudi kama alikuwa na bwana anapata kama bwanake ashamdivorce, kama alikuwa na watoto wadogo au watoto ni kama washamsahau. Hai. Gaki gaki. Anyway, Catherine Nyaga Wawira, she's from Karurumo Village in Runyenjes constituency, Embu County. Na mama yake ameomba watu wamsaidie, baba yake mmesikia ameomba pia watu wamsaidie. Kwa hivyo kama unajua kuna shilingi yako unaweza changia hii familia, kindly do so. Well, mambo ni mengi. Mambo kwa ground ni mengi. Makemboi mtengeneze kwenu. Msienda Saudi Arabia. Mumeona story ya Lona vile imeenda viral. Lona Chebet mwenye alipata ajali pale Saudi Arabia. Yaani mtu amekaa 3 years Saudi Arabia, lakini kwao hata hakuna kiti ya kukalia, hakuna hata kikombe. Mmeona vile story? Makemboi, hata kama ni room moja utajengea wazazi, jenga. Umeona kwa Lona Chebet. Nyumba wazazi wananyeshewa na mtoto wao wako Saudi Arabia. Na ukiangalia huyo mtu alikuwa mzuri sana, ni mtu mwenye ameng'aa, ni mtu mwenye ana shine, lakini wazazi hey, manze, mimi nasemanga my parents hata kama ni wabaya, hata kama ni wazuri, they will always come first. Unajua wazazi ni wabaya sana. Wazazi they can laani you ama they can bless you. Those people were. So guys, be very careful. Be very careful. So, tafadhali wa Kenya, tuombe sana, tuombe Wakenya wenye wako outside country. Na ningetaka kuomba madalala. Kuna madalala hata wamekaa. Unajua nikisema ati Catherine Nyaga amekaa huko 17 years, watu wanashangaa. Hamjui kama kuna wenye hata wamekaa 30 years huko. Wakenya, madalala na makemboi wamekaa huko miaka nenda rudi. Sijui hata washasahau na kwao ama ni aje. Si hata mwende muangalie watoto nyumbani alafu murudi bana. Umekaa huko hakuna kitu umefanya kwenu, kazi ni hai. Na madalala wengine Mungu anawaona tu, wenye mnachapanga Wakenya wenzenu. Ndio maana hayo yote yanawatendekea. Kuna madalala wengine by the way guys, ni wabaya, ni wabaya sana. Wanachapa Wakenya, yani Mkenya akikataa kazi wanamchapa. Na pia kuna wengine ambao wanauza Wakenya wetu kufanya hizi kazi za kuuza nyanya. Mkenya anakuuza uende ukauze ka River Between. Unaenda unapatana na watu wabaya huko, wanakuambukiza ile magonjwa mbaya, ama wengine hata wanakutambariza, wanakumaliza na wanakurusha huko kwa desert. Si wewe ni kemboi? Si hata ukiuliwa hakuna mtu atakufuatilia. Si wanakuua na wanakurusha huko kwa desert. Ama unapata mimba, wanakupea mimba, na huyo ni dalala amekuuza. Wakisha kukupea mimba, dalala anakulazimisha ukunywe madawa, hizo mimba zitoke. A lot is happening in Saudi Arabia. Hawa madalala hata wacha tu nisiongee vibaya. Kuna madalala wazuri na kuna madalala wabaya guys. Hii Saudi Arabia, Wakenya ndio wanatesa Wakenya wenzao. Guys, acheni tumalizie hapo. See you in the next video.